Yes, e bwana, sasa unaambiwa huko Instagram bwana, mambo yameweza kuchafuka huko Instagram, mambo yamekuwa moto moto, mambo yamekuwa on fire katika baadhi ya peji na sehemu mbalimbali Instagram, Twitter, TikTok, huko watu wamekuwa wakilijadili sana hili ambalo linaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na msemaji wa Yanga Da Africans Ali Kamwe. Sasa unaambiwa hii Ali Kamwe na Hamisa Mobetto ni mapenzi ya kweli, yani mahusiano ama ni urafiki wa kawaida tu ambao unaendelea? Kupitia ukurasa wa Instagram, Ali Kamwe ameposti picha ya Hamisa Mobetto huku akiambatanisha na wimbo wa msanii Ronze ambao unaoitwa Popote, wenye mashairi yanayoimbika hivi: popote ulipo nami nipo, iwe mashariki magharibi, uvumapo upepo, uwepo wako maishani maishani kama ndoto. Sasa baada ya Ali Kamwe kuiposti hiyo picha ya Hamisa Mobetto na hiyo nyimbo ya Ronze ambayo mashairi yake yalikuwa anasema hivyo ambavyo nimekusomea hapo, baada ya picha ya Hamisa Mobetto, Ali Kamwe akaposti picha yake kwenye ukurasa wake huo huo wa Instagram, huko Insta story, akiambatanisha na wimbo wa Keituga ambao ukiwa unaimbwa hivi: kwanza na kula kiapo uniamini, upo peke yako kwangu, moyoni nalinda penzi lako na thamini. Umeona bwana? Kwa hiyo hayo ndo yanayoendelea, na ukipita kwenye ukurasa kwa Hamisa Mobetto naye ameposti kama alivyoposti Ali Kamwe, yani ame screenshot alichokiposti Ali Kamwe na yeye akaweka kwenye Insta story yake, huku akiambatanisha na emoji za makopakopa, yani makopakopa yamekuwa kama yote, umeelewa bwana? Sasa watu wanauliza ni mapenzi ama ni urafiki tu wa kawaida ambao unaendelea kati ya watu wawili, yani Ali Kamwe pamoja na bidada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hayo bwana ndo yanaendelea. Hamisa yeye ameenda kwenye kile ambacho amekiposti Ali Kamwe, ame screenshot, alafu naye akaja kuposti kwenye Insta story yake, ila yeye alichokiongezea tu ni kuweka makopa kopa. Lakini pia alichukua zile zile ngoma ambazo ziliwekwa kule, ambazo Ali Kamwe aliweka nyimbo ya Ronze ambayo mashairi yake anasema kwamba popote ulipo nami nipo, iwe mashariki magharibi, uvumapo upepo, uwepo wako maishani kama ndoto. Sasa ni maneno ambayo ukiyasikiliza kwa makini kama kuna jamaa anamwambia mtoto mzuri hivi. Sasa Ali Kamwe ametupostia ile picha ya bidada Hamisa Mobetto pale, afu akaweka huo wimbo ambao unayo mashairi kwamba akiwa kama anamwambia Hamisa kwamba popote alipo basi na yeye yupo, iwe mashariki magharibi, uvumapo upepo, uwepo wake kwake, yani Hamisa wa Mobetto, uwepo wake kwa Ali Kamwe ni kama ndoto. Kwa jinsi tu mimi nilivyotafsiri, kwa sababu nyimbo inasema popote ulipo nami nipo, iwe mashariki magharibi, uvumapo upepo, uwepo wako maishani mwangu kama ndoto. Sasa afu tunaona pale Ali Kamwe ametupostia picha ya Hamisa Mobetto. Sasa nini ambacho kinachoendelea? Alafu baadaye Ali Kamwe naye akaamua kuposti picha yake. Umeona ili picha sasa linavyoenda. Ali Kamwe alivyoamua kuposti, alivyoposti picha yake akatuwekea nyimbo ya Keituga ambayo mashairi yake anasema, kwanza na kula kiapo, uniamini upo peke yako kwangu, moyoni nalinda penzi lako nalithamini. Umeona bwana. Sasa nini ambacho kinachoendelea kati ya Ali Kamwe na Hamisa Mobetto? Wewe unahisi ni nini? Je, ni mahusiano tu yameanzishwa hivi karibuni au ni urafiki tu wa kawaida au tu ni ushikaji wa hapa na pale? Wewe unahisi kitu gani? Weka komenti yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube hapo, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name, unaweza kuniita Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa very zaidi kule Instagram, TikTok, Facebook kote natumia Vida Mswahili, yani VIDH alafu Mswahili ya kawaida inakuwa very zaidi. Niita King of Voice, VVIP, V Vida, mwenye vizango nyingi duniani na Tanzania.